Kuangazia sasa mzozo wa Ukraine, afisa mmoja mwandamizi wa Marekani amesema Urusi imewaua, kuwatesa na kuwateka nyara raia wa Ukraine kwa mfumo wa wazi uliopangwa, hatua inayoonyesha kwamba huenda maafisa wakuu katika serikali ya Urusi walihusika katika uhalifu wa kivita. Haya yanafanyika wakati ambapo Ukraine inasema imegundua maeneo manne yaliyokuwa yanatumiwa na Urusi kuwatesa wa Ukraine katika eneo lililokombolewa hivi majuzi la Kherson. Zaidi na Jacob Safari.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, balozi wa Marekani kuhusiana na sheria ya uhalifu duniani Beth Van Schaack amesema kuna ushahidi mkubwa kwamba vitendo vya mateso vya Urusi nchini Ukraine havikutekelezwa kwa kushtukiza tu. Van Schaack amesema kuna ushahidi kwamba uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeandamana na vitendo vya uhalifu wa kivita katika kila eneo ambalo majeshi ya Urusi yalitumwa. Balozi huyo anasema ushahidi kutoka maeneo yaliyokombolewa unaonyesha raia na wafungwa wa kivita walishambuliwa na kuteswa kwa kusudi. Wa Ukraine wakiwemo watoto walioondolewa na kupelekwa Urusi kwa lazima, na zaidi ya hayo kulikuwa na mauaji na udhalilishaji wa kingono. Nayo afisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine imetoa taarifa iliyosema kwamba imegundua maeneo mane yaliyotumiwa na Urusi kuwazuia na kuwatesa watu huko Kherson. Afisi hiyo ya mwendesha mashtaka mkuu inasema imegundua maeneo hayo baada ya kufanya uchunguzi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi na wataalam. Taarifa hiyo imesema walipata sime na kifaa kilichotumiwa na majeshi ya Urusi kuwatesa watu kwa kutumia umeme. Mamlaka za Urusi pia ziliacha nyaraka zilizoonyesha uongozi wa maeneo hayo ya mateso. Mkazi mmoja wa Kherson ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa aliteswa kwa wiki kadhaa katika mojawapo ya maeneo hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara nyingine ameitaka jumuiya ya kujihami ya NATO na marafiki zake kuitambua Urusi kama taifa la kigaidi.
Закликав країни Альянсу до конкретних дій з реалізації української формули миру, яка може надійно гарантувати мир і справедливість України та усій євроатлантичній спільноті.
Natoa wito kwa jumuiya ya NATO kuchukua hatua madhubuti kutekeleza mpango wa amani wa Ukraine unaweza kuhakikisha amani na haki kwa Ukraine na jamii nzima ya Ulaya na Atlantiki.
А також закликав усі парламенти держав-членів НАТО нарешті ухвалити рішення про визнання Росії державою-терористом.
Natoa wito pia kwa mabunge yote ya nchi wanachama wa jumuiya ya NATO kuchukua uamuzi wa kuitambua Urusi kama taifa la kigaidi.
Вірю, що поступово ми вийдемо на цей результат.
Naamini kwamba polepole tutafika hapa.
Саме так Росію сприйматимуть у світі.
Hivi ndivyo Urusi itakavyoonekana duniani.
На підтвердження цієї та інших наших позицій.
Hayo yakiarifiwa, mamlaka nchini Ukraine zimeanza kuwaondoa raia kutoka maeneo yaliyokombolewa hivi majuzi ya Kherson na Mykolaiv kwa hofu kwamba ukosefu wa umeme na maji kutokana na mashambulizi ya Urusi ni jambo litakalofanya hali ya maisha kuwa ngumu zaidi katika kipindi hiki cha majira ya baridi. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema serikali itawapa raia usafiri, makazi na matibabu, huku watakaopewa kipaumbele wakiwa kina mama wenye watoto, wagonjwa na wazee.